Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amewataka watoto kutofumbia macho vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia pale wanapotaka kufanyiwa, kwani serikali inapinga vikali vitendo hivyo dhidi ya wanawake na watoto. Akizungumza katika hafla ya chakula cha mchana na watoto yatima iliyoandaliwa na taasisi ya Holding Hands Foundation sambamba na taasisi ya Pomozi Bar iliyofanyika ofisini kwake Mkokotoni Kaskazini Unguja, yenye lengo la kuwafariji watoto hao. Amesema makundi haya maalum yanahitaji uangalizi maalum, hivyo ni jukumu la kila mmoja kuwalea wanaoishi katika mazingira magumu, kwani nao wana haki ya kupata furaha.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akihimiza mara kwa mara kuona makundi haya maalum ambayo yana uhitaji maalum kwa mazingira yake yanahitaji kupewa uangalifu wa karibu sana. Na katika hatua hiyo kumekuwa na asasi za kiraia mbalimbali ndani ya nchi yetu zinazojishughulisha na suala la mayatima. Sasa na sisi wana Kaskazini Unguja tunapopata fursa mbalimbali ikiwemo fursa ya leo ya watoto mayatima kula pamoja nao kwa pamoja, kushirikiana na wenzetu wa Holding Hands pamoja na Pomozi Bar kutoka nje ya nchi. Hawa wote wawili wamekuja kuunga mkono jitihada hizo. Kwa hiyo nasi leo tumetimiza moja ya azma au lengo la Mheshimiwa Rais la kuwa karibu na kuyasaidia makundi haya kwa hali na mali kwa kadri ya uwezo unavyojitokeza.
Naye mwakilishi kutoka taasisi ya Pomozi Bar Abdulaziz Yusuf amesema wamelenga kuwawekezea watoto hawa ili waweze kupata mahitaji yao muhimu ambayo wanashindwa kuyapata kutokana na kukosa wazazi.
Nasaidia watoto yatima kwa sababu tayari washapungukiwa na wazazi, kwa hiyo pia ni yale mahitaji yao ya kawaida inakuwa shida kidogo kuyapata. Sasa wao ni special, wanahitajika waangaliwe zaidi. Halafu pia lengo si kwamba ni kuwapa chakula tuishi wakishakula leo alafu iwe basi. Lengo ni kwamba kuwawekezea, manake wawe wanapata mahitaji yao ya kawaida kila siku.
Aidha, masheha wa shehia zilizopo mkoa wa Kaskazini Unguja wamesema kitendo hichi cha kula chakula cha pamoja kinawafariji watoto hawa na kuwataka wasitengwe sambamba na kutowafanyia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia.
Lengo na madhumuni hasa lililowaleta hapa lilikuwa ni kuleta katika ili kuwakusanya watoto waweze kuwa na matokeo mbalimbali ya kijamii, kuweza kufahamishwa hali ya watu wanavyoishi katika mazingira yanayokuwa hasa kwa wale watu wanaondokewa na wazee wao. Tusiwatenge, tusiwabugudhi wala tusiwafanyie huduma yoyote dhidi ya kesi za unyanyasaji wa kijinsia pamoja na udhaifu unaotokea kwa aina mbalimbali.
Kwa wageni wetu waliotualika shughuli hii kwa kuwataka watoto yatima kuja kushuhudia kwa pamoja tukala chakula cha mchana, ni kama sikukuu kwa upande wao, ili na sisi tumefurahika sana kuwa nao pamoja, na tunaomba kwa watu wa taasisi nyingine za kiraia waje kujumuika nasi ili tuendeleze mfano kama huu, tupate kufanya shughuli zetu kwa pamoja.
Tunaomba kwa kula mara wanapopata uwezo wageni hawa watufike, sio kama hapa mkoa tu, hata kama kuja kule majumbani kuja kuziangalia hali zetu tunazoishi.
Nao watoto yatima waliohudhuria chakula hicho hawakuacha kutoa shukrani zao kwa taasisi hizo sambamba na kuonyesha furaha walioipata.
Tumefurahi kwa kutualika ili kuja kupata chakula pamoja na sisi mayatima, kwa sababu sisi mayatima hatuna pa kutegemea, yani tumepotelewa na wazazi wetu. Kwa hiyo tumefurahi, mmetusaidia, tumefuta mawazo kidogo, tumejisikia faraja, tumefurahi pia.
Nimefurahi kama kuwa nipo na wazazi wangu wawili.
Hafla hiyo ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na taasisi zinazosaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu imewapa faraja na matumaini mayatima hao. Mtazamaji wa Zan TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zan TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
Zan TV TZ Online.